Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto. Hamisa bana ameweza kushare picha kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akiwa ndani ya ndege. Sijui safari hii Hamisa anaenda wapi? Hamisa ameshare picha mbalimbali akiwa na mdada huyu hapa, lakini kama itoshi alishare picha nyingine akiwa na mkaka. Sijui huyu ndo sponsor wake, sijafahamu. Hayo tu ni mawazo yangu, lakini ni moja ya picha ambazo amezishare kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa Hamisa baada ya kushare picha hii bana, mlimbwende huyu alisindikiza na moja ya caption safi kabisa ambayo inasema kwamba sura yangu ya maisha sura hii ya maisha yangu inaitwa kila kitu ni mimi, kuombewa na zaidi. Akaweka emoji za jumlisha. Unaambiwa sura ya Hamisa Mobeto, sura hii ya maisha ya Hamisa Mobeto inaitwa kila kitu ni mimi, yani mimi ndo baba, mimi ndio mama. Ndo sura ambayo Hamisa Mobeto anaionyesha kwenye maisha yake. Sasa baada ya Hamisa Mobeto kuweza kuposti moja ya picha hiyo na kuandika moja ya caption hiyo, wadau mbalimbali wameshuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika maoni yao mengi sana, kila mmoja akizungumza la kwake. Huyu akimwagia sifa hizi, huyu anasema hiki. Wa kwanza kabisa hapa alikuwa ni Muna wa Lavu. Lavu bana ameandika moja ya komenti safi kabisa akisema kwamba mdogo wangu ndo umeamua sasa kununua ndege. Oh, Hamisa, kama kweli umenunua, wow, nice. Nzuri hiyo, ni maendeleo. Mdogo wangu umeamua sasa kununua ndege. Akaweka emoji za kucheka, yani umechoka kutembea chini tajiri. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za makopakopa. Inasadikika Hamisa Mobeto amechoka kutembea kwa miguu, amechoka kutembelea gari. Sasa anataka ni mwewe tu chwa chwa chwa. Hayo ni maoni ya Muna Lavu jamani. Sasa Muna Lavu baada ya kukomenti hivyo, mdau huyu hapa amekuja na kumtagi na kumjibu na kusema kwamba unapenda kujichekesha mwenyewe kwenye hamna, unapenda kujichekesha kwenye hamna. Akaweka emoji za kucheka. Sasa hapo unajichekesha nini? Na lile tako lako ambalo liko kama uvimbe sugu, ndio maana hata kujibu mshamba wewe. Unapenda kujichekesha mwenyewe. Huyu ni mdau ambaye amemjibu Muna Lavu, anamwambia anapenda kujichekesha sana mwenyewe kwa sababu Hamisa inasemekana labda hana uwezo wa kununua hicho kitu. Lakini huyu hapa akasema ame ende ame, akamweka emoji za kumpigia makofi akasema kalima story. Yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mama wawili wewe, mama wawili. Lakini huyu hapa akaja akaandika moja ujumbe mrefu sana kama waraka wa amani, akasema kwamba nikamuinamisha na kumchoma kufuli, nikawa nataka kumuingizia. Hili ni tangazo tena, sijui ni tamthilia kabisa hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiwa Arusha na unahitaji kuenjoy massage nzuri tafute mimi. Lakini huyu hapa tajiri huna adui. Tajiri tumekaa kinyonge sana, Mobeto kama Mobeto. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Hamisa Mobeto akasema ndio peace kali ya taifa, akaweka emoji za bendera ya Tanzania, ukibisha leta unayemtaka wewe. Ndio peace kali ya taifa. Kama unabishi leta mtu ambaye unamtaka wewe awe peace ya taifa. Lakini huyu akaja akasema kwamba unahitaji working. Tangazo hili. Lakini huyu hapa akasema kalembo kweli kweli. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kasheni basi muombeni kwa amani, hamjui saa na wakati ambao Mwenyezi Mungu atakuja da. Lakini huyu akasema kwamba enjoy my love, sina lingine, nakupenda sana Misa wangu. Lakini my love, nakupenda sana kipenzi changu wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diva kaachwa na au basi tu tuachane naye. Lakini huyu hapa akasema yes baby, hakika wewe ndo kila kitu, alafu haringi jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake.
Akasema kivumbi leo Misa wangu umependeza, umenoga kweli kweli. Huyu akamtagi Hamisa akasema kwamba unaenda kudanga, lakini huyu akaja akasema kwamba unakuja Arusha kikazi au familia yako, karibu sana Minu Arusha Rent House. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema njoo WhatsApp nikupe da chana napo hapo. Lakini huyu akasema kwamba hiyo jinsi wengine buku mbili tu, Mwenge ni buku mbili. Unaambiwa jinsi ambayo ameivaa Hamisa kwenye sagula sagula pale Mwenge ni 2000 za Kitanzania. Lakini hii imeenda jamani, njoo upate utamu da. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba amazing personalities. Lakini huyu hapa akasema out only Tanzania play parade. Lakini nakupenda sana dada Mobeto. Yes tamba mama enjoy. Yes tamba mama enjoy. Lakini huyu mwingine akaja akaandika maoni yake akaweka emoji za makopakopa za kutosha, akaweka emoji ya njiwa. Lakini huyu hapa akasema kwamba unakuwa wewe ni Mtanzania tu hakika. Lakini huyu hapa akasema kwamba watu na raha zao tena. Ndoa lini? Nasubiri tu Misa wangu, pisi ya msela fulani hivi. Lakini huyu hapa amazing picha. Kila mmoja ameandika maoni yake, na wewe nakushia andika maoni yako. Moja ya caption ambayo, moja ya post ambayo ina komenti nyingi sana. Na ni posti hii ina dakika 39 ikiwa na komenti 300 huku likes zikiwa 1227. 1207. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.